Shukuru sana mwenyekiti kwa fursa na nafasi hii kwa mara nyingine tena. Ndugu wanahabari, kama ambavyo ameshatangulia kuzungumza mwenyekiti wetu QS Suma Mwaitenda juu ya shukrani kwa wapenzi wetu ambao walijitokeza kwa wingi kulingana na takwimu ambazo wamezitoa, na kwa kuongezea ni kwamba kama mnakumbuka mechi yetu wakati wa kubwa kuliko tulipata watu 48,000. Kwa hiyo kama tumeweza kupata watu 40,000, nadhani kwenye kamati ya hamasa ni pongezi kubwa sana kwa mwenyekiti wetu pamoja na wajumbe wote. Mimi kama katibu naomba nichukue fursa hii pia na mimi kuishukuru kamati chini ya mwenyekiti wangu. Sasa mimi eneo langu la kuzungumzia ni safari ya kwenda Zambia. Safari ya kwenda Ndola imejigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, tumeisha fanya mawasiliano na wenzetu ambao wako mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na mikoa hiyo ni kama ifuatayo. Kuna mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Katavi pamoja na Rukwa. Utaratibu mzuri umekwisha kuwekwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatokea katika mikoa hiyo, kwa sababu wao kidogo wako karibu zaidi na Zambia, nauli ya kawaida ya kutoka Tunduma kwenda Zambia ni shilingi 56,000. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeuweka ni kwamba kila mtu atakaye kwenda Ndola kwa kuanzia Tunduma, kwa maana ile mikoa iliyoko kule pembezoni, ni shilingi 110,000. Utaratibu mzuri umeshaandaliwa, na kule Mbeya waratibu wa zoezi lile ni wenzetu wa mkoa wa Songwe, ambao anayeongoza zoezi lile ni Bwana Chris Kashiririka, ambaye tayari amekwisha kuweka utaratibu na akisaidiana na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Bwana Chuma Mahinya. Utaratibu uliopo ni kwamba kwenye kila mkoa sasa, katika mikoa niliyoitaja, ni kwamba kila mkoa kuna coordinator ambaye ana coordinate na watu wa mkoa wake. Iringa yupo mtu anaitwa Gift Macha. Njombe kuna mtu anaitwa Mnyumbilwa. Songwe ndio kama hivyo nilivyosema kuna huyo bwana Chris. Na mkoa wa Ruvuma yuko mwanadada mahiri kidogo anaitwa Rosaria Mgwasa, na Rukwa na Katavi wao wameunganisha nguvu kwa pamoja, kwa sababu unajua ule mkoa zamani ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo tumekubaliana na kwamba wao wanaiorganize kwa pamoja. Utaratibu ni kwamba watu wote kutoka kwenye hiyo mikoa, hususan hii mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe na Mbeya, makutano ni pale Tunduma. Yaani watakuja kwa minzi zao huko, then safari itaanzia pale Tunduma tarehe 25 kwa ajili ya kuelekea Ndola. Na ilikuwa kuna maswali ambayo watu wanaweza wakawa wanajiuliza. Tumeandaa utaratibu mzuri tu. Tumejaribu kuongea na wenzetu wa uhamiaji kupitia ofisi za wakuu wa wilaya kwenye hiyo mikoa husika. Kwa wale wenzetu ambao hawana pasi za kusafiria, pasi zitapatikana kwa shilingi 26,000 mpaka 28. Inategemea, unaweza ukauliza kwa nini 26 na 28. Unajua kadri mwendo unavyozidi kuwa mrefu, kuna baadhi ya vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo ili kuweza kupata hiyo pasi ya muda. Kwa hiyo tunawaomba wale wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wako mikoa hiyo na wangependa kwenda nasi kule Ndola, basi utaratibu ni huo, na wanatakiwa tu kuwa na vile viambatishi au viambatanishi ambavyo vinakufanya wewe uweze kupata ile pasi ya muda ya kusafiria. Eneo la pili ni kwa sasa ambao wanatoka nje ya ile mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa ambayo inaizunguka kwa maana ya Lindi, Mtwara, mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga na kadhalika. Utaratibu ni kwamba kutoka Dar es Salaam gharama ya kusafiri itakuwa ni shilingi 200,000 kutoka Dar es Salaam. Hiyo ni go and return, na hata ile niliyoizungumzia ya kule ni go and return, yani kwenda na kurudi.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam gharama itakuwa ni shilingi 200,000, lakini pia kwa wale ambao hawana pasi za kusafiria, pasi zinapatikana katika utaratibu ambao nimeuzungumzia kama huu ambao nimeuzungumzia kwenye ile mikoa ya nyanda za juu kusini. Kuna namba za kuweza kuwasiliana. Kwanza nikianza na mtu ambaye atataka namna ya kwa ajili ya hizi safari, nikianza na kule katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa mkoa wa Iringa, mtu anayeratibu anaitwa Ali Msigwa ambaye contact zake ambazo tutazi air out baadaye, lakini kwa hapa naweza nikazitaja ni 0759 850 870. Mkoa wa Katavi ni Saidi Nzoa na namba zake ni 0757 912 038. Kwa mkoa wa Njombe ni Geoffrey Mnyumbirwa ambaye namba zake ni 065 28 28 51. Na kwa mkoa wa Mbeya ni mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Bwana Chuma Mahinya ambaye namba zake ni 0753 075 720. Na kwa mkoa wa Ruvuma kuna ni Ali Rajabu, namba zake ni 0712 023 na 825. Na Njombe ni Bwana Mwinyi Seminga akisaidiana na Mnyumbirwa pia. Namba yake ni 0765 477 904. Mkoa wa Songwe nitausoma mwisho kwa sababu wao ndio waratibu wakubwa. Sasa kwa mkoa wa Iringa kidogo wenyewe umejitanua zaidi kwa maana ya mpaka kwenye wilaya. Una wilaya mbili ambazo zinaongezeka pale ambayo ni matawi makubwa sana kwa mkoa ule wa Iringa. Mafinga yuko Emily Ungere, namba yake ni 0754 536 19. Na kuna tawi maarufu inaitwa Migori. Pale anaratibu na Dennis na namba yake ya simu ni 0654 387113. Mratibu mkuu wa zoezi hili sasa ni huyu Bwana Chris Kashiririka ambaye namba yake ni 0764 531 652. Huyu ndio coordinator wa safari kwa watu wa kusini. Ina maana mtu anaweza akamisi hizi namba zingine, lakini hii ndio namba muhimu kwa ajili ya kucoordinate zoezi la kule. Kwa sisi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, utaratibu huku is almost umekamilika. Ni kwamba sasa wale ambao watataka kusafiri, miongoni mwa wajumbe wa kamati yetu ya hamasa, Bwana Engineer Madaraka Marumbo ambaye amekuwa ni mzoefu katika kuratibu hizi safari, yeye ndio kamati imemkasimia jukumu hilo, na utaratibu wa kuweza kufanya mawasilisho ya hizi amana zetu kwa maana ya nauli na mambo mengine utakwenda katika utaratibu wa aina ifuatayo. Kwanza ni kupitia bank ya NMB kwenye akaunti yake ambayo ni account namba yake ni 20 41 00 20 561, na kwa M-Pesa ni 0769 653 434 na Tigo Pesa kwa 0655 653 435 34. Utakapokuwa umeishafanya hayo malipo yako ambayo ndani yake kuna component za hiyo safari, vitu ambavyo anatakiwa huyu msafiri awe navyo, ni lazima awe na passport ya muda mrefu ama muda mfupi kama ambavyo nilikuwa nimesema, lakini pia awe na kadi ya homa ya manjano, homa ya ini sorry, lakini awe na pesa binafsi ya kujikimu kwa ajili ya malazi pamoja na chakula. Awe na pesa ya Kitanzania isiyopungua shilingi 200,000 kwa ajili ya nauli ya kwenda na kurudi. Lakini pia pesa hiyo tunaomba itumwe kwa wale ambao wataambatana nasi kabla ya tarehe 22 mwezi wa 9 kwa ajili ya zile logistics za safari. Kwa hiyo baada ya maelezo haya mafupi, ninaomba kuwaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya safari hii, kwa sababu mshabiki ni Mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunaamini tukiwa kwa wingi na kamati ya hamasa yote ya watu 18 wote, na sisi tutasafiri kwa basi ili kutia hamasa, na tutakuwa tuna vituo tofauti tofauti njiani tunapokuwa tunafanya hiyo safari. Na pia tumejipanga wakati tunafanya hiyo safari ya kwenda Ndola, ni kipindi ambacho pia kwa sababu sisi kama kamati ya hamasa tutakuwa na kamati za hamasa kwenye mikoa na wilaya. Kwa hiyo katika ile mikoa ambayo tutakuwa tunapita ndio itakuwa kipindi cha kwenda kuzindua zile kamati ndogo kwenye ile mikoa tutakayopita: Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe na kuendelea. Kwa hiyo na pia tutatumia opportunity hiyo kwenda kuanza kufungua, kuzitambua zile kamati za hamasa ambazo zitakuwa na watu 6 kutoka kwenye kila mkoa. Asanteni sana.